I've been playing in the rain at Jabulani.
MwAnA kWeTu alikuwa korokoroni kituo cha kati Dodoma. Alibaini kuwa korokoroni wanaingia hata wataalamu wetu. Ndugu hao wenye elimu wanaingia humu kwa mambo kadhaa: changamoto katika taaluma zao wakiwa kazini, siasa zinapoingia katika taaluma zao, matatizo ya simu za mkononi na pia migogoro ya kifamilia.
For you to find romance at Jabulani.
Haya machache kati ya mengi aliyabaini MwAnA kWeTu akiwa korokoroni. Msikilizaji wangu, hivyo vitanzi vinne: changamoto katika taaluma, siasa kazini, shida za simu za mkononi na migogoro ya kifamilia vinaweza kumnasa mtu yoyote yule bila ya kutegemea.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani. Jabulani.
MwAnA kWeTu anakupa tafakari hii msikilizaji wake. Hivi mathalani unamkamata mfamasia wa wilaya kwa kosa la kukutwa na simu inayodaiwa kuwa ya wizi. Thamani ya simu hiyo ni kati ya 200,000 na 400,000 za Kitanzania. Mathalani simu hiyo haijahusika katika tukio la mauaji au tukio la ujambazi. Unamkamata mfamasia kutoka Ukerewe, unambeba hadi Dodoma. Je, hilo litakuwa sahihi? MwAnA kWeTu anasema anadhani sio sahihi. Mpokonyeni hiyo simu, mwacheni aendelee na kazi huku mkifanya uchunguzi.
We have had a lovely day at Jabulani. And we
Tujiulize, je, anayemkamata mfamasia anayafahamu majukumu ya mfamasia akiwa wilayani? Ngoja nikuume sikio msikilizaji wangu. Kuchanganya madawa, maana kuna baadhi ya dawa zinanunuliwa zikiwa vimiminika au unga tu. Yeye ndiye mkusanyaji wa orodha ya dawa zinazohitajika kila siku. Akishakusanya ndiyo anaandika oda na kwenda kununua au kufuata huko MSD au duka lingine lolote la dawa. Siku hizi kuna zahanati na vituo vya afya. Oda zote lazima mfamasia azihakiki, ndipo zinanunuliwa na kuhifadhiwa, iwe zahanati, kituo cha afya au hata huko kwenye buffer store ya wilaya. Huyu ndiye mtu muhimu kwa afya na uhai wetu.
Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Unapomkamata mtaalamu wetu kule chini wanakosa huduma, sio wananchi tu, bali hata mpelelezi mwenyewe, polisi na hata familia yake. MwAnA kWeTu akiwa korokoroni pia alikutana na kijana mmoja aliyewahi kuwa mwanafunzi wa ufamasia, ndugu George Msigwa. Kijana huyo alipenda sana kuongea na MwAnA kWeTu. Jina hilo Msigwa, MwAnA kWeTu alihusisha na mchungaji Peter Msigwa, mwanasiasa wa Chadema. George Msigwa aliungama mbele ya MwAnA kWeTu kuwa mchungaji Peter Msigwa ni baba yake mdogo. Hapo hapo akili ya MwAnA kWeTu ilirudi nyuma mwaka 2004 2005, harakati za siasa za mkoa wa Iringa, ambapo mchungaji Peter Msigwa awali alikuwa TLP na baadaye kwenda Chadema hadi akawa mbunge wa jimbo la Iringa mjini.
Peoples! Iringa kumekucha! Piga kelele Iringa! Mwalimu Jasiri, Viva Msigwa, Viva Msigwa, Chadema Msigwa. Haya twende, haya twende, songe mbele, songe mbele, tusichoke, twende twende. Msigwa wetu namba moja, namba moja, hana mpinzani. Hai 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 hai, viva Msigwa!
George Msigwa akiwa korokoroni alimwambia MwAnA kWeTu maneno haya: unapofika eneo geni machoni mwako, kwanza kubali kwamba upo katika eneo hilo. Ukishakubali kuwa upo ugenini, anza kuishi kama hao uliowakuta. Watazame hao ndugu namna wanavyoishi, alafu fanya maboresho kidogo kidogo katika hayo maisha yako. Kama ukiwakuta wanakula bila kunawa, wewe nawa mikono vizuri na tena kwa sabuni, ndio ule, ili usiugue magonjwa ya tumbo. Kama wanajisaidia vichakani, wewe chimba shimo la choo na ujenge choo chako bora. Nakwambia kidogo kidogo, hiyo jamii wataiga chema hicho unachofanya na wao watabadilika. Hivyo ndivyo walivyoishi wamisionari wa kwanza walipoingia Afrika kwa mara ya kwanza.
Msigwa Chadema, wote Chadema na Kihesa ye.
George Msigwa ni kijana mdogo lakini mwenye akili nyingi. Kijana huyu hapo korokoroni kituo cha kati Dodoma ndiye aliyekuwa akiongoza mahubiri ya Kikristo kwa mahabusu wenzake wakimuunga mkono. Kijana Msigwa aliingia korokoroni kwa mambo ya kifamilia tu. Akiwa korokoroni humo aliimbisha nyimbo kadhaa za mapambio ya Kikristo ambazo ziliitikiwa na watuhumiwa kadhaa.
Ingia, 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 we mmoja wa kondoo. Ingia, mama, baba, ingia mmoja wa kondoo. Ingia we mama, ingia we baba, ingia uingie, we mmoja wa kondoo. Ingia, mama, baba, we mmoja wa kondoo. Unafanya nini nje? Nje kuna baridi, ingia uingie, we mmoja wa Wakristo. Ingia baba, mama, we mmoja. Unafanya nini nje? Nje kuna jasho, ingia uingie, we mmoja wa kondoo. Ingia baba, yeye, we mmoja wa kondoo. Nafanya nini nje? Nje kuna waizi, ingia uingie, asije akakuangamiza. Ingia baba, mama, we mmoja wa kondoo.
Msikilizaji wangu, fahamu kitu kimoja, maabusu huwa na sehemu ya wanaume na sehemu ya mahabusu wanawake. Kwa hakika inashangaza, maabusu wanaume ni kubwa na inajaa, wakati maabusu ya wanawake ni ndogo na inakuwa na watuhumiwa wachache. Wakati huyu mfamasia George Msigwa anaimbisha pambio la ingia ingia uwe mmoja wa kondoo, MwAnA kWeTu aliyekuwa jirani na mlango wa kutoka maabusu ya wanaume alisikia sauti kutoka maabusu ya wanawake, baadhi ya maabusu hao wanawake wakirudia wimbo huo huo wa pambio uliokuwa ukiimbishwa na kijana Msigwa, huku wanawake hao wakiongeza maneno mengine.
Mchungaji ni Yesu mwenyewe.
Kumbuka tu msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu yu mahabusu kituo cha kati mkoani Dodoma. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Mosi, shabaha ya makala haya kutayarishwa ni kumshauri waziri wa mambo ya ndani ndugu yetu Hamadi Masauni kuwa ukamataji wa watuhumiwa makosa mbalimbali lazima ufuatilie kwa umakini mkubwa ili kuepusha maswali yanayokosa majibu. Shabaha ya pili ya makala haya ni kuheshimu mchango wa dini, namna zinavyoweza kupenya katika kuta na makufuri ya mahabusu bila kipingamizi chochote kile. Msikilizaji wangu, mkumbuke pia huyo mtaalamu wetu George Msigwa na harakati zake umo mahabusu. MwAnA kWeTu upo?
Yawe baba, yawe mama, ndiya uingie, we mmoja wa kondoo.
George Msigwa, ndugu wa mchungaji Peter Msigwa, akipiga Injili korokoroni.
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kimbia uingie, we mmoja wa kondoo. Njia baba mama, unafanya nini nje? Nje wavuta bangi, kimbia uingie, asijeponya roho yako. Njia baba, unafanya nini nje? Nje kuna ukimwi, kimbia uingie, we mmoja wa kondoo. Njia